Bwana Yesu asifiwe. Karibu tushiriki tena katika kipindi hiki, tupate neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu pamoja. Na siku ya leo ninalo somo zuri sana ambalo litakujenga, litakutia nguvu, litakupa kujitambua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Somo lenyewe linasema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10 unasema ya kwamba basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani aliwafundisha wanafunzi wake pamoja na sisi pia jinsi ya kuomba, jinsi ya kusali. Anasema basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo. Nini maana ya ufalme wa Mungu? Kitafsiri ya haraka haraka ama fupi ambayo nimeiandaa mimi inasema kwamba ufalme wa Mungu ni mfumo wa utawala wa Mungu hapa duniani. Ufalme wa Mungu ni mfumo wa utawala wa Mungu hapa duniani. Lakini pia ufalme wa Mungu unabeba dhana ya kwamba Mungu amekuja duniani ili aweze kuthibitisha utukufu wake na uweza na nguvu zake pamoja na haki dhidi ya milki au ufalme wa shetani. Na pia unaweza ukasema kwamba ufalme wa Mungu ni udhihirisho wa uweza wa kiungu ndani ya wanadamu. Ni uthibitisho wa uweza wa kiungu ndani ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Luka inathibitisha hilo. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21, Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala hawatasema tazama uko huku au uko kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni mfumo wa utawala wa kimungu ambao unakuja kwa wanadamu, uko ndani yetu. Ni ule uthibitisho wa nguvu za kimungu, nguvu za kimungu ambazo zimo ndani ya wanadamu. Ufalme wa Mungu uko mara mbili. Ufalme wa Mungu upo ambao ulikuja baada ya Yesu Kristo kuja hapa duniani, na pia upo ambao utakuja baadaye katika ile miaka 1000 ambayo Yesu Kristo atakuja kutawala hapa duniani. Kwa hivyo ufalme wa Mungu uliokuja sasa ndio huu ambao tunauzungumzia, ambao tayari upo. Ukiangalia Injili ya Yohana Mbatizaji alipokuwa akihubiri, alikuwa anasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na ufalme wa Mungu aliokuwa anauzungumzia ndio Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani. Kwa hivyo sote tuliompokea Yesu Kristo tumefanyika kuwa wana wa Mungu, na kutokana na kufanyika kuwa wana wa Mungu tayari sisi tumehama kutoka katika ufalme wa giza ama milki ya shetani, na sasa tumehamishwa, tuko katika ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Baada ya mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Hawa kukosa, walipomkosea Mungu wakafukuzwa pale katika bustani ya Eden. Lakini baada ya hapo Mungu alianza mchakato wa kumtafuta tena mwanadamu. Alianza mchakato wa kumpatanisha mwanadamu pamoja na yeye. Alifanya mchakato wa wokovu ili kuwarejesha tena wanadamu katika ufalme wake. Na ndipo tunaona Yesu Kristo akaja duniani. Yesu akakubali kufanyika mwili, akazaliwa na mwanadamu, akaingia katika hii hali ya ubinadamu ili aweze kutuokoa ama kututoa katika milki ya shetani na kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo kuja kwake ama kazi aliyokuja kuifanya ni kumkomboa mwanadamu kutoka katika utawala wa shetani na kumuingiza katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ama utawala wa shetani, niseme utawala wa shetani umebeba nguvu za giza zote ambazo tunazifahamu: mizimu, mapepo, miungu, mikosi, laana, uchawi, magonjwa, kila kitu kiko kule katika ufalme wa shetani ama katika miliki ya shetani. Lakini Yesu alivyokuja akatuokoa, akatutoa kule. Kwa hiyo nguvu za giza hazina mamlaka yoyote tena juu yetu, wala shetani hana nguvu tena juu yetu, ambao tayari tumekwisha kuhamishwa kutoka katika ufalme wake, kutoka katika miliki yake, katika kumilikiwa na yeye shetani, na tumeingizwa katika utawala mwingine wa kimungu, ambapo sasa tuko katika mfumo wa ufalme wa Mungu. Ndani ya huu ufalme wa Mungu kuna nguvu za kiroho ambazo zinatupa nguvu ama zinatusaidia dhidi ya utawala wa shetani pamoja na miliki yake. Utawala wa shetani pamoja na miliki yake havina nguvu juu yetu sisi ambao tayari tumekwisha kuokolewa na kuhamishiwa katika ufalme wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 28, Mathayo 12 mstari wa 28, Biblia inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Hii anaendelea kututhibitishia kwamba kile ambacho mtu ambacho alifanya kwamba kutoa pepo na pepo zikatii zikatoka, ina maana tayari ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia, ama tayari ufalme wa Mungu upo. Kwa hivyo nguvu za kiroho juu ya utawala wa shetani na miliki yake, hiyo inapatikana ama iko ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini ndani ya ufalme wa Mungu tena tunapata kufunguliwa. Wanadamu tunafunguliwa kutokana na nguvu za giza pamoja na uonevu wote wa mwovu shetani. Shetani ametumikisha watu, shetani ametesa watu, shetani amefunga watu. Lakini ufalme wa Mungu unakuja na nguvu ambayo inasaidia ama inatuwezesha sisi wanadamu kuzishinda zile nguvu za shetani, kushinda nguvu za pepo wachafu, kushinda nguvu za mizimu, kushinda nguvu za kichawi na mambo mengine yote hayo. Lakini pia ndani ya ufalme wa Mungu tunao uzima, tunao msamaha wa dhambi, tunazo baraka, tuna uponyaji, tuna amani, tuna furaha, pamoja na mema yote yanapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndani ya ufalme wa Mungu pia tunapata uwezo wa kutenda miujiza. Ile miujiza ambayo Yesu Kristo alifanya, Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba tukimwamini tutatenda zaidi ya yale aliyoyatenda yeye. Hii ina maana kwamba kama Yesu alitoa pepo, ina maana hata sisi tunaweza kutoa pepo. Kama Yesu alifufua wafu, ina maana hata sisi tunaweza kufufua wafu. Kama Yesu alitembea juu ya bahari, yani juu ya maji, basi hata sisi tuna uwezo wa kutembea juu ya bahari. Maana anasema kwamba tukiamini tutafanya hata zaidi ya yale ambayo yeye aliyatenda. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatupa uwezo wa kutenda miujiza, unatupa uwezo wa kutembea juu ya changamoto, unatupa uwezo wa kutembea juu ya matatizo, na unatupa uwezo wa kushinda dhambi. Lakini ufalme wa Mungu pia ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hivyo yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo atapokea nguvu ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ina maana atabatizwa tena kwa Roho Mtakatifu na anapokea nguvu pamoja na ujasiri. Baada ya hapo sasa anakuwa ni shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo na anaweza kuzitangaza habari zake na kutangaza nguvu yake na uweza wake kuanzia mahali alipo ama mahali alipozaliwa mpaka mwisho wa nchi. Tuangalie basi mtu aliye ndani ya ufalme wa Mungu anakuwa ni mtu wa namna gani? Mtu aliye ndani ya ufalme wa Mungu anakuwa ni mtu wa namna gani? Jambo la kwanza hapa nimeorodhesha mambo matatu tu ambayo tutajifunza kwa usiku wa leo, lakini jambo la kwanza ni kwamba mtu aliye ndani ya ufalme wa Mungu sio mwanadamu wa kawaida, sio mtu wa kawaida, kwa sababu kwanza ufalme wa Mungu ni nguvu. Na kwa sababu ufalme wa Mungu ni nguvu, ina maana naye pia ana nguvu ndani yake. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20, Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Ukisoma Biblia ya tafsiri ya neno ama Biblia nyingine ambayo ni ya Kiswahili cha kisasa, tuangalie hapa inasema nini ili tuweze kuelewa vizuri. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema ya kwamba 4:20 inasema, maana ufalme wa Mungu si shauri la maneno matupu bali ni nguvu. Lakini tafsiri ya neno inasema kwamba ufalme wa Mungu sio wa maneno tu bali ni nguvu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni nguvu. Na kwa sababu tayari tumekwisha kuingizwa katika ufalme wa Mungu, tayari tumepokea hiyo nguvu ambayo iko ndani ya ufalme wa Mungu. Na hii inajidhihirisha yenyewe. Yaani hii nguvu inajidhihirisha yenyewe kwetu sisi ambao tuko katika ufalme wake. Raia au niseme washiriki ama niseme raia wa ufalme huu wa Mungu sio watu wa kawaida, sio watu wa maneno, lakini pia vitendo ama vitu vionekane, nguvu ionekane. Nikimaanisha kwamba ni rahisi wote kusema tumebarikiwa, ni rahisi kusema wote ni wana wa Mungu, ni rahisi kusema wote tumeokoka, ni rahisi kusema tu hata kwamba labda mimi ninaweza kufanya jambo fulani, mimi ninaweza kutenda jambo fulani kwa maneno, lakini ukitenda kwa matendo, ina maana wewe tayari tuna ule uhakika kwamba unaweza, unafanya, sio kwa maneno tu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu sio wa maneno tu kuzungumza, bali ni nguvu. Ile nguvu iliyomo ndani ya ufalme wa Mungu ya kuponya, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kufungua, nguvu ya kubariki, nguvu ya kuinua, nguvu ya kufanikisha, ionekane katika maisha yako. Isiwe ya maneno tu, ila iwe ya matendo ambayo yanaonekana, kwa sababu ufalme wa Mungu ni nguvu. Kama tulivyokwisha kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, anasema kwamba mtapokea nguvu akisha kuyaijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetutia nguvu, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kukabiliana na changamoto mbalimbali, nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kustahimili. Hatuipati hivi hivi, wala sio ya maneno tu, ila inapatikana ndani ya Roho Mtakatifu ambaye anaiachilia hii nguvu iliyomo katika ufalme wa Mungu. Lakini pia katika hilo hilo swala la nguvu, tuangalie katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ya 12 na mstari wa 28. Waebrania 12 mstari wa 28 unasema ya kwamba basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ndio hichi ambacho namaanisha hapa. Ufalme wa Mungu ni nguvu, lakini katika ufalme wa Mungu hatutetemeshwi, hatuogopi, hatutikiswi, hatubabaishwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tunayo nguvu. Hapa anasema tuwe na neema. Neema inatusaidia kushinda mambo mengi. Neema inatusaidia kusonga mbele. Neema inatusaidia kutiwa nguvu sisi wenyewe. Kwa hiyo raia yoyote wa mbinguni, raia yoyote wa ufalme wa Mungu haogopi wala hatetemeshwi na vitisho vya shetani. Shetani mara nyingi huwa ni muongo, na uongo wake anaudhihirisha katika hata mahubiri yake madogo madogo, ama anaweza kadhihirisha katika vitu vidogo vidogo ambavyo anavileta ili kukudanganya ama kukutisha. Na kwa sababu Haujitambui, haujui kwamba uko katika ufalme ambao hautetemeshwi, upo katika ufalme ambao una nguvu. Unajikuta unakata tamaa, unajikuta unachoka, wakati mwingine unajikuta unaacha. Kumbe ilikuwa ni vitisho vya shetani, kumbe ulikuwa ni uongo wa shetani. Lakini nikwambie mwana wa Mungu ya kwamba ndani ya ufalme ambao tunao huu wa Mungu Baba, hatupaswi kuogopa, kwa sababu Mungu ana nguvu, na pia ile nguvu ameiachilia kwetu sisi watoto wake. Kwa hivyo hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutetemeka, hatuna haja ya kukata tamaa. Naweza nikupa mfano mmoja tu kwamba namna gani ambavyo shetani anahubiria watu uongo, namna gani shetani anawatisha watu. Siku ya Jumamosi asubuhi niliamka nikakutana na message ya mtu ambaye ni mwanamke analea watoto wake bila baba. Ana watoto watatu na hawana baba. Kwa hiyo baba yupo ila hajui watoto wanaishije, watoto wanakula nini, watoto wanavaa nini, hajui. Yupo baba jina tu. Hata watoto wakiugua hahangaiki kutafuta au kuuliza wanaendeleaje. Hata wakilazwa hospitali baba hahangaiki, ila yupo. Sasa yule mama amefikiria, ametafakari, watoto jana hawajala, wakiamka asubuhi watauliza chakula, na watakapouliza chakula atawajibu nini na yeye hana chakula. Sasa sijui aliwaza mambo gani usiku wote ule, ila asubuhi aliniandikia message kwamba sasa namuelewa yule mwanamke wa Geita aliyeamua kuwanywesha sumu watoto wake wote ili angalau wapumzike, waondokane na hizi tabu. Nikamuuliza, kwa nini umewaza hivyo? Asema najiuliza wanakula nini tena leo. Na mimi kama mama sijisikii vizuri na sifurahii, naumia kuona watoto wangu wanateseka. Vile ni vitisho vya shetani. Anakupa pamoja, analeta mahubiri hayo, anakupa na mfano kabisa. Unaona mwenzio aliamua kufanya hivi. Kwa sababu gani alifanya hivi? Kwa sababu aliona kabisa hawa watoto ni malaika, wakifa wanaenda mbinguni moja kwa moja, bora waende wakapumzike. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho shetani amemtishia kwamba hata leo haitawezekana hawa watoto kula, hata leo hutapata pesa ya kuwalisha hawa watoto, bora wapumzike, bora wafe. Na tumesoma habari zingine kwenye mitandao, mtu anaamua kujiua. Kwa nini umeamua kujiua? Kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mungu ametupa nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto zote. Mungu ametupa uweza ambao tunakabiliana na mambo yote ya maisha tunayokutana nayo. Kama upo hapa chini ya mbingu, yani kama upo hapa duniani chini ya jua hili, changamoto huwa hazikwepeki, majaribu huwa hayakwepeki, taabu huwa hazikwepeki, kwa sababu haya yote yamewekwa kwa ajili ya sisi wanadamu ambao bado tuko hai. Kwa hiyo kama haujafa bado, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni maskini, haijalishi wewe ni wa kipato gani, lazima kuna changamoto utapitia, kuna taabu utapitia, kuna magumu utapitia. Lakini sisi tulio raia ama sisi tulio wana wa ufalme wa Mungu, nitumie hilo neno, wana wa ufalme wa Mungu, hatutetemeshwi kwa sababu ndani ya ufalme tulionao tuna haki, tuna nguvu, tuna uweza wa kupata vitu vyote. Kwa hiyo shetani hata akileta uongo wake, shetani hata akileta vitisho vyake, hatutetemeshi, hatutishi, hatupi hofu, kwa sababu tunajua kwamba huku tulipo pamoja na yote, lakini bado gongo na fimbo ya Mungu wetu vinatufariji. Kwa hiyo mtu ambaye yupo katika ufalme wa Mungu hatetemeshwi, haogopeshwi na vitisho vya shetani. Yote yatakuja, yatamkuta yuko ngangari na yatapita, na yeye huko akiendelea kusonga mbele. Lakini jambo la pili, ufalme wa Mungu ni maisha ya haki, ni maisha ya amani na ni maisha ya furaha katika Roho Mtakatifu. Tusome kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 14. Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Warumi 14 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki ni kupata kile unachokistahili. Haki ni kupata kile kitu ambacho ni cha kwako, kitu ambacho unastahili. Lakini amani ni kuwa na ustawi, ni kuwa na utulivu, hakuna vita, hakuna magomvi, hakuna changamoto, moyo unatulia, uko katika amani. Na pia furaha Furaha inatokana na wewe kupata kile unachokihitaji ama vitu ambavyo umevitarajia. Kwa hiyo haki katika ufalme wa Mungu ni kupewa ama wewe kupokea kile unachostahili, lakini amani ni kupokea utulivu na ustawi katika moyo wako, utulivu na utoshelevu, kwamba kila kitu ni shwari, hakuna tabu, hakuna mahangaiko, hakuna shida, pale mtu anakuwa na amani. Lakini furaha inatokana na kwamba vile vitu vyote unavyovihitaji katika ufalme wa Mungu umevipokea. Ukishavipokea lazima utakuwa na furaha. Ndio maana ya kusema kwamba ufalme wa Mungu ni maisha ya haki, ni maisha ya amani na ni maisha ya furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokea unachostahili. Unaweza ukamuomba Mungu unahitaji kujenga nyumba. Unaweza ukamuomba Mungu unahitaji kununua gari. Unaweza ukamuomba Mungu unahitaji kwenda kusoma. Wakati mwingine Mungu anaweza kujibu sawasawa na vile ulivyoomba, ni kweli, lakini wakati mwingine Mungu anaweza akakujibu kwa kukupa kile unachostahili. Na kile unachokistahili ambacho utakipokea ni lazima utapata amani na ni lazima kitaachilia furaha. Nikupe mfano mmoja wa mabinti. Mabinti nawatolea mfano kwa sababu nawajua vizuri. Binti akiwa anatafuta ndoa atafanya chochote ambacho unamwambia, iwe ni maombi, iwe ni nini, iwe yani chochote atakacho, yani chochote ili mradi aipate ndoa. Na mara nyingi huwa nawaambia kwamba ndoa sio mlango wa kwenda mbinguni. Ndio maana Biblia inatuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, alafu mengine mtazidishiwa. Haki yake Mungu ni kupata wewe ambacho unastahili kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu anaona kukaa kutulia magotini kwa Bwana, kusubiria mume, kusubiria ndoa, atachelewa. Anaamua kutumia shortcut. Anaamua kuhamia hata kwa mwanaume yoyote aliye naye. Yeye anampenda kwa kumwangalia, kwa kumtazama, lakini hajui kwamba huyu ndiye sahihi wa kwake ama siye sahihi wa kwake, kwa sababu Mungu yeye ndo anajua na anaona sirini. Wakati mwingine unadanganywa kwamba ndiyo nakupenda kweli, lakini kumbe anakudanganya. Lakini wewe unazama kule moja kwa moja, na matokeo yake unajikuta umebeba ujauzito ama umehamia kwake, mmeanza kuishi. Kumbuka sio kitu ambacho unakistahili. Kumbuka sio mume ambaye unastahili, na matokeo yake kwa sababu sie ambaye ulikuwa unastahili kuwa naye, unapoteza amani. Na baada ya kupoteza amani, unakuwa ni mtu usiyekuwa na furaha, kwa sababu ndani ya ndoa hakuna furaha na ndani ya maisha unayoishi hakuna amani. Kwa hiyo mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Uliamua kutumia shortcut, ukachukua kitu kisicho cha kwako, usichostahili. Lakini ungengojea ukamuomba Mungu, kwa sababu yeye amesema kwamba katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni maisha ya amani, ni maisha ya furaha katika Roho Mtakatifu, na ni maisha ya haki pia. Ina maana ukimuomba Mungu kwamba nahitaji mume, muda umefika wa mimi kuolewa, Mungu atakupa mume unayestahili kuwa naye. Yeye anamfahamu, anamjua, kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyechukua ubavu kwa Adamu akamuumba Hawa. Na Biblia inatuambia kwamba wanawake sisi tumetokana na wanaume. Kwa hiyo Mungu anamjua mume wako ni nani. Lakini kwa sababu umemweka kando, ukaamua kutumia njia za panya, ukaamua kutumia shortcut, unajikuta umechukua kisicho haki yako, na matokeo yake unapoteza amani, na matokeo yake unapoteza furaha. Alafu tunarudi huku tunasema ndoa ni mateso, ndoa ni taabu, ndoa haina formula. Lakini nikwambie kwamba ndani ya ufalme wa Mungu ndoa ni amani, ndoa ni furaha, ndoa ni upendo, lakini ndoa pia ni jambo jema, kwa sababu kila kitu alichokitengeneza Mungu, kila kitu alichokianzisha Mungu aliona ni chema na kinapendeza. Kwa hiyo ili upate haki yako lazima uisubiri kutoka kwa Bwana, ambayo hiyo haki ukiipokea kutoka kwa Bwana itaachilia amani kwenye maisha yako na pia itaachilia furaha katika maisha yako. Jambo la tatu ni kwamba ufalme wa Mungu ni mamlaka uliopewa kama mwana wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni mamlaka ambayo tumeyapokea sisi kama wana wa Mungu. Ukishahamishwa kutoka katika ufalme wa Shetani na miliki yake yote, ukawa sio mtu unayemilikiwa tena na Shetani, unahamia katika ufalme wa Mungu ambako sasa unakuwa mtu uliye chini ya miliki ya Mungu, yani Mungu anakumiliki. Kule unapewa mamlaka, kule unapokea mamlaka, na mamlaka ya kwanza unayopokea ama unayopewa ni kama mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28, Mathayo 28 Mstari wa 18, mstari wa 18, hiyo Mathayo 28, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo sisi tunayo mamlaka, sio hapa duniani tu, na mbinguni pia. Raia yoyote wa Tanzania ana mamlaka katika mipaka ya nchi yake ya Tanzania. Lakini sisi tulio raia wa ufalme wa Mungu tunayo mamlaka mbinguni na pia tunayo mamlaka hapa duniani. Na jambo la pili, tunayo mamlaka sawa na Yesu Kristo. Hapa tusome kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Huyo ni Yesu anasema kwamba ametupa mamlaka yote. Tunakanyaga nge, tunakanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui ambaye ni shetani, na wala hakuna kitu ambacho kitatudhuru. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tunapewa mamlaka mbinguni na duniani, lakini mamlaka hayo tuliyopewa ni pamoja na kumkanyaga shetani, na wala hawezi kutudhuru wala hawezi kutufanya kitu chochote. Ndio maana anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ina maana hana mamlaka, hana nguvu juu ya wana wa ufalme wa Mungu. Tusome pia kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, inasema kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tumepewa mamlaka, tumefufuka pamoja na Yesu Kristo, lakini pia ametuketisha pamoja naye. Sisi pamoja na Yesu Kristo ni wamiliki. Kwa hiyo tunayo mamlaka hayo ya kumiliki na kutawala ambayo pia yameandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mpaka 27, utasoma mwenyewe. Anasema kwamba Mungu alitubariki akasema tuzae tukaongezeke, lakini tuweze kuitawala dunia na pia tuweze kuimiliki. Kwa hiyo haya mamlaka tumepewa na tunayo. Mamlaka mengine ambayo tunayo ni juu ya mfumo wa utawala wa nguvu za giza. Juu ya mfumo wa utawala wa nguvu za giza kuna andiko ambalo tumeshalizoea sana kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo haya mamlaka tumepewa. Kupigana kwetu sisi, vita vyetu sisi vya kiroho, hatupigani ngumi, hatupigani mapanga, hatushikiani visu, hatushikiani sijui malungu, rubao, nini nini, hapana. Hatupigani katika ulimwengu wa mwili, ila tunapigana katika ulimwengu wa roho. Na tunakopigana katika ulimwengu wa roho ni dhidi ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo mengine haya madogo madogo ambayo yanatutokea katika ulimwengu wa mwili, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiwa na mamlaka kule katika ulimwengu wa roho, ukapigana vilivyo vizuri vita katika ulimwengu wa roho, unapokea ushindi katika ulimwengu wa mwili. Shetani hana nguvu kwetu, shetani hana mamlaka kwetu, ila wewe tu ndio unayemuogopa. Na jambo lingine ambalo tunalipokea sisi kama wana wa Mungu katika ufalme wa Mungu, tumepewa funguo za mbinguni ambazo kwa funguo hizo tunaweza kufunga na kufungua jambo lolote na likatendeka ama likafanyika. Ukisoma kitabu cha Mathayo tena sura ya 16 mstari wa 19, Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tusome tena mstari wa sura ya 18 mstari wa 18, hiyo hiyo Mathayo 18 mstari wa 18, Biblia inasema, Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo hayo ni mamlaka mengine pia ambayo tumepewa kama wana wa Mungu. Tunaweza kufunga jambo lolote. Unaweza kufunga magonjwa, unaweza kufunga majanga, unaweza kufunga hatari zote, unaweza kufunga maisha mabovu, mabaya, mfumo wote wa maisha ulionao unaweza ukaubadilisha katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokifunga duniani hapa na mbinguni kinafungwa, lakini unachokifungulia mbinguni na duniani pia kinafunguliwa. Fungulia amani, fungulia furaha, fungulia utoshelevu, fungulia ukamilifu wa kimungu, fungulia maisha mazuri, fungulia jambo lolote ambalo unalitamani wewe liwe katika maisha yako. Inawezekana na iko ndani ya uwezo na mamlaka ya kwako. Lakini unaweza ukafunga mifumo mibovu ya maisha yako na unaweza ukabadilisha maisha yako mwenyewe unayoishi kwa kutumia funguo hizi za mbinguni. Kwa kumalizia, tuangalie kwamba sasa ili uweze kuingia katika huu ufalme wa Mungu, ama ili huu ufalme wa Mungu uweze kuja kwako, kama ambavyo tulitangulia mwanzoni kusoma katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10 kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ili ufalme wa Mungu uje katika maisha yako, jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Kutubu na kumwamini Yesu Kristo, sawasawa na Marko sura ya kwanza mstari wa 15 inavyosema. Marko sura ya kwanza mstari wa 15 akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili ni habari njema iletayo wokovu na amani. Kwa hivyo unatakiwa utubu dhambi zako, alafu pia umwamini Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, unatakiwa kutafuta, unatakiwa kujifunza vitu vipya kila siku ambavyo vinahusu imani yako. Wewe kama Mkristo, wewe kama mwana wa Mungu, wewe kama mtu uliyeokoka, unayemjua Yesu Kristo, unatakiwa utafute kwa bidii, ujifunze, uwe na kiu na shauku ya kujifunza vitu vipya kila siku vinavyohusu imani yako, vinavyohusu imani yako. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 52, Biblia inasema ya kwamba akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Kwa hiyo ili uweze kuingia katika ufalme, endelea, tamani, tafuta kwa bidii, jifunze kwa bidii vitu vipya kila siku vinavyohusu imani yako. Lakini pia tumia nguvu ambayo Mungu amekupa. Tukipokea Roho Mtakatifu tunapokea nguvu, tunapokea uweza, na tunapokea haki, tunapokea amani, tunapokea furaha, tunapokea maisha ya utoshelevu. Huku katika ufalme tuliopo wa Mungu tunapokea yaliyo mema. Kwa hiyo tumia hiyo nguvu katika maisha yako iweze kuonekana, iweze kufanya kazi. Usikae tu kwamba tayari nipo katika ufalme wa Mungu basi imetosha. Hapana. Nguvu mojawapo tulionayo katika ufalme wa Mungu ni uwezo wa kuzungumza na Mungu Baba muda wowote, wakati wowote, saa yoyote, kwa habari ya kile kitu ama jambo ambalo unahitaji Mungu akufanyie, naye akakusikiliza kama mwanaye na akakutendea. Lakini jambo la mwisho kabisa, mpende Yesu Kristo na shika neno lake. Mpende Yesu Kristo na shika neno lake. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Lakini pia mtu akimpenda yeye, anasema lolote unaloomba yeye anakutendea. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tumejifunza siku ya leo kwa habari ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu tena siku nyingine.